Kama unakumbuka wiki chache zilizopita nilikuwa nafanya interviews tofauti na wasanii wa kundi la Makomando, ni Freddy pamoja na Muki, na nilikuwa nawaambia, ilikuwa ni kwenye Friday Night Live, kwamba wanabidi warudi na kuanza kufanya kazi pamoja tena kama Makomando, kwa sababu ni combination ambayo ilikuwa inapendwa na watu wengi kupitia muziki wao, lakini pia performance zao katika majukwaa tofauti ya muziki wa Bongo Flava. Well, finally imekuja kuwa kweli, Makomando ametangaza rasmi kurudi na kuanza tena kufanya kazi kama kundi as in Makomando, na kwenye E-News ya EastAfricaTV wanathibitisha hili.
Hey, nimemkubali peke yake. Oh, hata mtie maneno, ananipenda sana nami nampenda sana. Sishang
Ndo tumerudi sasa, ndimu imerudi, mboga ina test sasa hivi. Ya, hiyo ndo sababu kubwa sisi kurudi. Yeah.
Kuna kauli ambazo ulikuwa ukizizungumza watu wasitarajie kuona Makomando ikirudi. Hizi kauli leo unazivunja hapa.
Mdomo kazi yake kuongea bwana. Sasa kwa nini sirudi kama ilitengenezwa mzee? Inarudi tena, imerudi kwa kishindo. You see me? Yeah.
Bwana Muki, wewe ndiye ambaye uligoma hata kubadilisha jina ukawa unalienzi Muki Makomando, na ulikuwa unategemea ipo siku itarudi kweli, ndio maana ukaendelea kujiita Muki Makomando.
Ni Muki Komando. Alafu pia kumbuka nilisema dakika mwisho kuna watu walikuwa wanajaribu kuirudisha Makomando pasipo kupaniki mashabiki wetu, ila mashabiki walisukuma na mimi pia nikapata na nikasema interview yangu ya mwisho basi nimekubaliana nao. Kwa hiyo nitakaa chini na ndugu yangu, Makomando inarudi. Na kweli leo nimewahakikishia usemi wangu, Makomando imefanyaje? Imerudi. Na pia kurudi kwa Makomando kwamba sisi tushakuwa wakubwa, ni wakubwa sasa hivi. Umeelewa? Alafu kama tutashindwa kusameheana wenyewe, ina maana hata sisi tuna madhambi, Mungu atashindwa kutusamehe pia. Na tuna nafasi kubwa pia kwenye muziki wa Bongo Flava kwa sababu tuna talent kubwa. Umeelewa? Na hiyo talent baada ya kuvunjika Makomando ndio tumeona wametuonesha mashabiki zetu kwamba nyinyi mna kitu hichi. Umeelewa? Kwa hiyo ukaona sasa kwa nini tujimwaemwae, eh? Tujivunge vunge afu si watoto wa kiume. Umeona? Kwa nini tusirudishe harakati zetu zikaendelea, watu wakazidi kuenjoy wakaruka. Sasa hivi kuna watu tumeacha nafasi kidogo tu, manake kambi yetu tuliiacha, lakini hamna watu wanaingia tu wanachafua chafua. Bora turudi wenyewe kwenye kambi yetu tuisafishe, tuendelee kufanya manani mapinduzi yetu na mazoezi yetu manini kila kitu matekniki kibao.
Unadhani kuna kitu mmepoteza kutokuwa kufanya kazi around miaka miwili mitatu hapa pamoja?
Naweza nikasema yes, but imetujenga pia na imetufanya tujione sisi ni tuko sehemu gani kwenye mziki wetu tunaufanya. Umeona eh? Ya, hicho ndio kitu ambacho tumejifunza, lakini sawa tumepoteza pesa zetu ndani ya miaka miwili. Kuna pesa zetu hapo zilitakiwa tuzipate lakini hatukuzipata. Lakini pia tumezichanga changa zifike kibunda fulani hivi ambacho hata G-Boy hapa tukisema tunamsukuma kwenda sehemu nyingine anaenda. Kwa hiyo tumerudi, mashabiki zetu wategemee tu vitu vizuri sasa hivi. Yeah.
Nakumbuka mara ya mwisho Bwana Fred ulizungumza, Bwana Muki pia ulizungumza, kama mtu ataona biashara ndani yenu atakuja kuwekeza, mko tayari kurudi, hamna shida. Nataka nijue bwana, kuna mkono wa mtu hapa, kuna management imeingia hapa, imetia mtonyo kidogo wa kuweza kufanya mambo yaende ili biashara ile ambayo mko mnaiangalia imekuwa hivyo ambavyo mnavyotaka.
No, hakuna mtu yote aliyetia mkono, bali tu ni vilio na maombi mashabiki zetu, yani walikuwa wamemiss kitu hichi ambacho tulichokuwa nacho, na sisi tukaona yani wao bila wao sisi tusingekuwa hapa as Makomando. Wao ndo walitupa hii nafasi na wao ndo wamehitaji sisi turudi, kwa hiyo tumeamua turudi. Lakini pia kama atatokea kweli huyo mtu anataka kuwekeza kwetu na ameona kabisa jinsi gani mashabiki wanavyotupenda, wanavyotukubali, tunaweza tukafanya naye kazi, hamna tatizo. Yeah.
Tutegemee nini siku hizi za usoni? Audio tunaisikia na video tunaambiwa usiku leo FNL tunaiona.
Audio imetoka na ipo kwenye akaunti yetu ya YouTube, kwenye peji zetu za Instagram. Mtu kwamba ambaye hajaisikiliza aende tu pale akabonyeza aisikilize, na video tunaiachia leo hii FNL. Kwa hiyo naona leo kuna mambo matamu, kwa hiyo wasiakose, yaani wasikose kuona hiyo video na tumekujaje na staili gani. Mupe muruke na kweli watu wataruka. Ya, tumefanya sisi Makomando na mdogo wetu ambaye mnamuona nyuma, G-Boy, watu wanayemjua wanamjua ni nani, ana sumu gani mdogo wetu. Kwa hiyo yani ipo perfect.
ninambembeleza,